Rais wa Urusi Vladimir Putin anasema nchi za Magharibi zinaweza kusaidia kumaliza vita nchini Ukraine kwa kuweka shinikizo zaidi kwa Rais Volodymyr Zelensky na kusitisha usaidizi wa silaha kwa vikosi vyake. Putin anasema hayo katika mazungumzo yake ya kwanza kwa njia ya simu ndani ya zaidi ya mwezi mmoja na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron. Kiongozi wa Ufaransa alitoa wito tena wa kusitishwa kwa mapigano na badala yake kufanya mazungumzo ya kumaliza vita vinavyosababishwa na uvamizi wa Urusi.
Umoja wa Mataifa umesajili kesi 180 za raia wakiwemo waandishi wa habari, wanasiasa na wanaharakati wa mashirika ya kiraia ambayo inasema wamezuiliwa kiholela au kutoweka katika maeneo yanayodhibitiwa na Urusi nchini Ukraine. Kamishna wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Michelle Bachelet pia aliandika kesi 8 za watu waliotoweka ambao walichukuliwa kuwa wanaunga mkono Urusi.
In areas
Katika maeneo ya jirani na Kiev kuanzia mwishoni mwa mwezi Februari kwa takriban wiki 5, vikosi vya Urusi vililenga raia wa kiume ambao waliwaona kuwa wanaatilia shaka. Wanaume waliwekwa kizuizini, kupigwa, kuuawa kwa jumla na katika baadhi ya matukio kupelekwa Belarus na Urusi bila familia zao kujua na kuwekwa kizuizini.
detention facilities.
Polisi wa Uswizi wanasema wamenasa zaidi ya kilo 500 za kokeini kutoka kwenye shehena ya kahawa iliyowasilishwa kwa kiwanda cha Nespresso. Wafanyikazi wa kiwanda hicho huko Romont, magharibi mwa Uswizi, waliwaarifu polisi siku ya Jumatatu walipopata unga mweupe wa ajabu kwenye magunia ya kahawa. Maafisa walisema kwenye msako wao wa kontena 5 zilizowasilishwa walipata dawa ya kokeini yenye thamani isiyo rasmi ya zaidi ya dola za Marekani milioni 50. Watu watatu wameuawa na wengine kujeruhiwa katika kile ambacho polisi wanasema ni shambulio la kigaidi katika mji wa Elad katikati mwa Israel. Vyombo vya habari vya Israel viliripoti kwamba washambuliaji wawili wakiwa na visu na shoka waliwalenga wapita njia kwenye bustani. Msako mkali unaendelea huku polisi wakiweka vizuizi barabarani na kupekua magari. Shambulio hilo lilitokea katika siku ya uhuru wa Israel, siku kuu ya kuadhimisha kuanzishwa kwa taifa hilo. Shahidi huyu Haim Davida alikuwa pamoja na familia yake wakati shambulio hilo lilipotokea.
Mwanangu aliyekuwa nje ya jengo aliingia ndani na kuanza kupiga kelele, magaidi wapo nje. Tukatoka nje tukawaona wanavamia watu. Kilichotokea, nikamkimbilia yule mtu aliyejeruhiwa kichwani, nikatoa huduma ya kwanza na nikasimamisha damu yake isimwagike zaidi. Watu waliokuwa hapa waliwakimbilia magaidi wakitaka kuwakamata.
Na Rais wa Marekani Joe Biden amemteua Karine Jean-Pierre kama msemaji wa ikulu ya White House, mwanamke wa kwanza mweusi anayeshiriki mahusiano ya jinsia moja kushika wadhifa huo wa hadhi ya juu. Karine Jean-Pierre alifanya kazi kwenye kampeni za uchaguzi za Joe Biden mwaka 2020 na hapo awali alihudumu katika ikulu ya White House chini ya rais wa zamani Barack Obama. Msemaji wa ikulu ya White House anayemaliza muda wake Jen Psaki alisema Bi Jean-Pierre atatoa nafasi kwa wengi kuwa na matumaini ya kufanikisha ndoto zao. Hii ni BBC.
Namna ni mwenzangu huyo Isabela Mwagodi kutoka studio zetu za Nairobi amekuwasilishia muktasari wa habari za ulimwengu. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM na redio ya shirika wetu na internet ni katika bbcswahili.com. Matangazo ya pia kujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Msikilizaji, rambaza tu mtandaoni, andika BBC Swahili, lakini pia kwenye ukurasa wetu wa YouTube BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga. Umoja wa Mataifa unasema operesheni ya tatu ya kuwaondoa raia kutoka Mariupol inatazamiwa kufanyika siku ya Ijumaa, huku mapigano zaidi yakiripotiwa katika kiwanda cha chuma nchini Ukraine. Karibu raia 200 wanaaminika kujificha kwenye vyumba vya kulala kwenye mtambo huo. Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres anasema juhudi zaidi zinatakiwa kufanyika ili kuwaondoa raia katika maeneo hayo ambayo kwa sasa ni hatari. Taarifa zaidi na David Nkya.
Rais wa Urusi tayari ameshatangaza ushindi huko Mariupol na kuamuru vikosi vyake kushikilia kila eneo katika jiji hilo la viwanda ambalo kiwanda chake kiliundwa wakati wa vita baridi vya dunia kutumika kama ngome kubwa ya nyuklia. Hata hivyo, wanajeshi wa Ukraine waliosalia ndani ya kiwanda hicho, wapiganaji kutoka kikosi cha Azov, baadhi ya wanajeshi wa majini, walinzi wa mpakani na polisi, wanasema mashambulizi dhidi ya Urusi yanaendelea. Mkuu wa Umoja wa Mataifa wa masuala ya kibinadamu Martin Griffiths anasema msafara Mpya upo njiani kuelekea kwenye kiwanda hicho kujaribu kuwaokoa raia waliosalia na unatarajiwa kuwasili siku ya leo Ijumaa.
Yesterday,
Jana, kwa ushirikiano ule ule na kwa makubaliano yale yale tuliyoyafikia, tuliwaokoa zaidi ya raia 340 kutoka sehemu mbalimbali za Mariupol. Leo hivi tunavyozungumza, msafara unaendelea kufika Azovstal kufikia kesho asubuhi. Tunatarajia kuwapokea raia hao waliobaki katika kiwanda hicho chenye giza ambacho wamekaa majuma kadhaa na kuwarudisha kwenye usalama.
Come back to safety.
Lakini Kremlin imekanusha kuwa vikosi vyake vilijaribu kuvamia mtambo huo na kusisitiza kwamba eneo lolote lenye raia lilikuwa huru na kulikuwepo na usitishwaji wa mapigano kwa siku 3 ulioanza siku ya Alhamisi. Naibu waziri mkuu wa Ukraine Irina Vereshchuk anasema kwamba zoezi la uokoaji wa watu huenda likaanza saa 6 mchana. Takriban watoto 20 wanadhaniwa kuwa miongoni mwa raia waliosalia katika kiwanda hicho, huku usambazaji wa chakula na maji ukipungua kwa kasi. Urusi ilianzisha uvamizi wake Ukraine wiki 10 zilizopita, lakini bado haijapata udhibiti kamili wa mojawapo ya miji mikuu ya Ukraine.
Ni taarifa yake David Nkya. Somalia itafanya uchaguzi wake uliochelewa kwa karibu mwaka mmoja hapo baadaye Mei 15 mwaka huu. Hii ni kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na bunge la nchi hiyo jana Alhamisi. Wagombea watawasilisha ajenda zao wiki ijayo mbele ya bunge ambao watamchagua rais atakayeongoza Somalia kwa miaka 4 ijayo. Zaidi ya wagombea 12 wanatarajiwa kuwania kuiongoza nchi hiyo ya pembe Afrika, akiwemo rais aliyeko madarakani Mohamed Abdullahi Farmajo. Lakini nini hasa kimekuwa kikisababisha kucheleweshwa kwa uchaguzi huu? Awali nimezungumza na mwandishi wa BBC kitengo cha Monitoring Ibrahim Aidid.
Sababu ambazo zilileta uchaguzi huu kuhairishwa ilikuwa ni utata kuhusiana na maeneo ambayo uchaguzi wa ubunge ungefanyika, na pia vilevile ni nani atakayesimamia ule uchaguzi wa wabunge hao, na malumbano kati ya viongozi wakuu serikalini. Na hayo kwa sasa yameweza kusuluhishwa, na lile ambalo kwa sasa inangojewa sana ni lile la urais ambayo tume iliyobuniwa jana na bunge la kitaifa ilitangaza kwamba itafanya uchaguzi huo tarehe 15 mwezi huu wa Mei.
Na kulikuwa kuna mashinikizo kadhaa kutoka kwa jamii ya kimataifa kutokana na kuahirishwa kwa uchaguzi huu mara kwa mara. Unadhani pengine mashinikizo haya yamesaidia kwa kiasi chochote kuweza kusaidia labda huenda uchaguzi huu utafanyika tena, Ibrahim Aidid?
Yamechangia pakubwa, ikikumbuka kwamba mwezi Februari shirika hili la kimataifa la IMF lilitoa onyo kwa serikali ya Somalia ikisema kwamba itaweza kusimamisha miradi zake ikiwemo ufadhili ule wanajeshi wa taifa la Somalia iwapo serikali mpya haitachaguliwa ifikiapo tarehe 17 mwezi Mei. Na unaona kwamba tarehe ambayo imetangazwa na kutoka kwa bunge la kitaifa lilisema kwamba uchaguzi utafanyika tarehe 15, siku mbili kabla ya makataa ambayo yaliweza kuwekwa na IMF kuweza kuisha.